Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi, ameyasema hayo katika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni kwa wadau wa uchaguzi kuhusu uandikishaji wa wapiga kura wapya na uwekaji wazi orodha za wapiga kura. Amesema utaratibu huo utaanza tarehe 1 mwezi wa 3 hadi tarehe 7 kwa lengo la kufanya hivyo ni kutoa nafasi kwa muombaji aliyeandikishwa kuwasilisha malalamiko ya kurekebisha taarifa zao.
Kazi hii inafanyika kwa mujibu wa maelekezo ya kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi Zanzibar namba 4 ya mwaka 2018, ambacho kinamtaka afisa uandikishaji kutayarisha na kuweka wazi orodha ya wapiga kura walioandikishwa kwa muda wa siku 7 katika eneo la wazi la ofisi ya wilaya au eneo jingine lolote litakaloamuliwa na tume. Sambamba na uwekaji wazi wa orodha ya wapiga kura wapya, tume itaweka wazi orodha ya wapiga kura walioomba kuhamisha taarifa zao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la uchaguzi.
Akizungumzia tathmini ya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza 2023, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Thabit Idarusi Faina, amesema Tume ya Uchaguzi Zanzibar kabla ya kuanza uandikishaji ilivishirikisha vyama vya siasa kwa kuwapa mafunzo mawakala wa vyama vyao wa utaratibu wa kuweka katika vituo vya uandikishaji.
Letu katika kukamilika kwake inatupaswa wadau wetu muhimu kuwashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo hapa vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu kisheria kushiriki katika shughuli za uchaguzi ikiwemo ya uandikishaji wa wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura. Katika uandikishaji huu, Jeshi la Polisi lilishirikiana kikamilifu na Tume ya Uchaguzi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo idara maalum za SMZ katika kusimamia ulinzi na usalama wa vituo vya uandikishaji na watendaji wa Tume ya Uchaguzi.
Mkuu wa Kurugenzi ya Huduma za Uchaguzi Hamisi Isa Hamis amesema taarifa ya uwekaji wazi wa orodha ya wapiga kura hadi kufikia Februari 14, 2024, jumla ya wapiga kura 302 wamewasilisha maombi ya kuhamisha taarifa zao kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine la kupiga kura.
Wilaya ya Micheweni katika mchakato mzima huu kwamba kuna wapiga kura wanne ambao mpaka sasa wameomba kuhamisha taarifa zao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo hawa wanahamia katika wilaya ya Micheweni katika vituo mbalimbali kulingana na mtu wapi aliomba. Lakini kuna wapiga kura 19 ambao wanaomba kuhamia katika wilaya ya Wete kutoka katika vituo mbalimbali Unguja na Pemba.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifanya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya kwanza katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 2 Disemba 2023 hadi tarehe 15 Januari 2024 kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo jumla ya wapiga kura wapya 57,883 Unguja na Pemba. Mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.